Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Leo hii tunatazama tofauti iliyopo kati ya BRICS na G7, miongoni mwa jumuiya ambazo zinaunganisha mataifa mbalimbali Ulaya na Asia pamoja na Afrika na pamoja na Amerika Kusini pamoja na Kaskazini. Lakini wakati huu tofauti hizi kati ya BRICS na G7 zinaonyesha kwamba BRICS imekuja kuiondoa G7 katika ramani, ingawa ina mataifa machache, lakini kutokana na wingi wa idadi ya watu kumesababisha BRICS kuonekana inakuja kwa kasi zaidi kuliko ilivyo G7. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya G7 pamoja na BRICS. Wakati tukitazama namna ambavyo BRICS inakuja kuipiku G7, kwanza tuangalie jinsi zilivyoanzishwa jumuiya hizi za kimataifa, tukianza na jumuiya kongwe ya G7 ambayo ilianza muda mrefu kabla ya kuja kwa BRICS. Wakati dunia ikiyumba kutokana na mshuko wa kwanza wa mafuta na msukosuko wa kifedha uliofuata, wakuu wa nchi na serikali za nchi sita zinazoongozwa kwa viwanda walikutana mnamo mwaka 1975 kwa mara ya kwanza kujadili uchumi wa kimataifa. Walijiunga nchi zingine mwaka 1976 ambayo ni nchi ya Canada na mwaka 1998 nchi ya Urusi. Lakini wakati huo baada ya Urusi kuunganishwa ikafahamika kama G8, lakini kutokana na Urusi kutofuata taratibu za G7, kwa maana nchi ambazo zinaendesha demokrasia na zenye uchumi ulimwenguni, iliamuliwa kuondolewa kwa Urusi baada ya Urusi kuichukua Crimea. Mataifa hayo ya G8 yakaiondoa Urusi na mwisho wa siku ikabaki G7 ambayo hiyo iliamuliwa mnamo Machi mwaka 2014 kukutana bila Urusi hadi ilani nyingine ilipokuja kuundwa. Lakini hii ni kutokana na rai ya rais wa Ufaransa wakati huo mwaka 2017, Rais Emmanuel Macron alikiri kwamba kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kutokana na kadhia ya kulichukua eneo la Crimea lililo chini ya Ukraine ilimpasa aondolewe katika G8, na mwisho wa siku zikabaki nchi saba na sasa zinatambulika kama G7. Lakini tutazame kwa upande wa BRICS. BRICS ilianzishwa mwaka 2009 na ilikuwa na wajibu kwa nchi hizo za BRICS ambazo zilikubaliana kuhusu masuala ya kiuchumi na fedha, ikiwa ni pamoja na mageuzi ya kibenki pamoja na ya dunia na pamoja na benki ya IMF. Aidha, walikubaliana kuchukua hatua za kukusanya rasilimali za kutosha ili IMF iweze kuimarisha uwezo wake wa kupambana na kila aina ya migogoro, na waliunda utaratibu wa ushirikiano wa benki za BRICS ambao hutoa usaidizi wa kupanua kwa mikopo katika sarafu ya ndani ya muungano wa mabadilishano ya BRICS. BRICS zamani mwanzoni ilikuwa ikifahamika kama BRIC, ambapo yalikuwa ni mataifa ya Brazil, Urusi, India na China, lakini baadaye mwaka 2011 South Africa ikajiunga na mwisho wa siku muungano huo ukafahamika kama BRICS. Lakini taarifa zinasemaje wakati huu kuwepo kwa BRICS na G7, nani anafanya nini? Wakati huu nchi za BRICS kwa sasa kama tulivyosema zinajumuisha mataifa ya Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, huku yale ya G7 yakijumuisha nchi kama vile Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Uingereza na Marekani, lakini pamoja na Umoja wa Ulaya kama mwaliko katika mikutano hiyo. Lakini wakati huu kutanuka kwa BRICS kunasababisha maendeleo zaidi katika ukanda wa BRICS tofauti na ilivyo G7, na ni kutokana na mtikisiko wa uchumi ambao ulitarajiwa tangu siku za nyuma, hasa baada ya janga la COVID-19 ambalo liliyakumba mataifa mengi ya ulimwengu. Kundi hili la BRICS wakati huu linadaiwa kuja kwa kasi mno kutokana na kuwa kwanza na idadi kubwa ya watu ambao inadaiwa kwamba nchi zote hizo zinachukua asilimia 41 ya watu wote duniani na ni asilimia 16 biashara inayoifanya ulimwenguni. Mataifa wanachama wa BRICS yamelipita Kundi la G7 kulingana na pato la taifa GDP, na hii ni kulingana na uwiano wa nguvu ya ununuzi PPP, data iliyochapishwa na kampuni ya utafiti wa kiuchumi yenye makao yake makuu nchini Uingereza ya Econ Macro Consulting ambayo inaonyesha hayo yote. G7, nchi zinazoendelea kiviwanda, inajumuisha Marekani, Kanada, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani na Japan. Na kulingana na shirika la ushauri la Uingereza, mataifa matano ya BRICS sasa yanakuja kwa kasi na yameanza kuipiku G7 kwa kuwa yanachangia karibu asilimia 31.5 ya pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 30.7 ya nchi za G7. Hata hivyo, maendeleo hayo yanakuja wakati nchi za magharibi ambazo ni pamoja na mataifa ya G7 zikikabiliana na mdororo wa uchumi kutokana na viwango vya juu vya riba vinavyowekwa na Benki Kuu ili kukabiliana na mfumuko wa bei wa ndani ambao umesababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta na vyakula. Rais Xi Jinping wa China na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wakihudhuria katika mkutano wa 10 wa kilele wa BRICS walieleza yote hayo kwamba wanapaswa kukabiliana na mfumuko wa bei katika nchi zao. Lakini pia kutokana na janga la COVID-19 walijadili namna ya kuweza kuhakikisha wanakuwa na uchumi mkubwa wakati baadhi ya nchi zilisitisha uzalishaji wakati huo wa janga la COVID-19. Tangu mwaka uliopita, mwaka 2022, Beijing imesema kwamba IMF inatabiri ukuaji mbaya wa Uingereza, wakati Marekani inatarajiwa kuwa na uchumi bora zaidi katika mataifa ya G7 na utabiri wa ukuaji wake ulikuwa ni wa asilimia 2 tu. Kwa upande mwingine, uchumi wa BRICS wa India na China unatarajiwa kukuza ukuaji wa mataifa mengine hasa ya Brazil, Urusi pamoja na Afrika Kusini. Zote zinakadiriwa kukua kutoka asilimia 5 hadi 7 kwa mwaka huu. Licha ya vikwazo vinavyoendelea kwa baadhi ya nchi katika BRICS, hasa vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi kwa uchumi wa Urusi umekadiriwa kuongezeka na kukua kwa asilimia 3 mwaka huu kulingana na utabiri wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Kadhalika, IMF inatarajia kwamba ukuaji wa uchumi wa Russia utaongezeka hadi asilimia 2.1 mwaka 2021. Sio tu kwamba nchi za BRICS zimekataa vikwazo vya magharibi vinavyoongozwa na Marekani dhidi ya shirikisho la Urusi, lakini mataifa hayo pia yameongeza juhudi za kupanua biashara ya sarafu za ndani kama njia kuu, njia ya kuondokana na usumbufu wa kibiashara unaosababishwa na vikwazo vilivyotajwa. BRICS imekuwa ikipata umaarufu miongoni mwa mataifa ya kipato cha chini na cha kati. Wengi wao wameonyesha nia ya kuwa sehemu ya kundi lisilo rasmi, ambapo baada ya nchi hizo kuonekana kukuza uchumi wao kwa njia tofauti tofauti na ushirikiano baina yao, baadhi ya mataifa yameona ni wakati sahihi wa kujiunga na BRICS. Naledi Pandor, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini, nchi ambayo kwa sasa ni mwenyekiti wa BRICS, amesema kwamba Saudi Arabia, Argentina, Mexico, Falme za Kiarabu na Algeria ni miongoni mwa mataifa 12 ambayo yanataka kujiunga na jumuiya hiyo. Hata hivyo, yapo mataifa 20, lakini hayo 12 ndiyo yale yalionyesha nia ya kujiunga na kundi hilo la BRICS. Na lengo lao ni kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na uchumi ulioimarika wakati huu ambapo kumekuwa na mdororo wa uchumi wa mataifa mengi. Hii kuanzia sasa itasababisha msisitizo mkubwa kutoka kwa BRICS katika kusisitiza juu ya mageuzi ndani ya taasisi nyingi za kimataifa ambapo wanahisi kuwa hawana uwakilishi mdogo. Hizi ni pamoja na muundo wa Umoja wa Mataifa, hisa katika Benki ya Dunia na IMF na wanachama upya katika masuala ya kuimarisha mashirikiano ya kimataifa kama vile WTO na WHO. Hii pia inaweza kutarajiwa kuwa polepole kuanza, lakini kukuza shinikizo linaloongezeka kwa G7 kuachia udhibiti. Uwanja wa vita vya kijiografia kwa kipindi kilichosalia cha muongo huu utazidi kuegemea upande mmoja, huku hatari ya migawanyiko ya kimataifa ikitokea, isipokuwa nchi za magharibi zinaweza kutafuta njia za kushughulikia Uchina, Urusi na mpangilio mpya wa kimataifa ambao sasa una utata wa magharibi ambao kwa sasa unaungana. Nchi nyingi za magharibi zimetafuta njia ya kuweza kupambana na mataifa wanachama wa BRICS, na ni kutokana na kwamba mataifa hayo yameonekana kukua kiuchumi, lakini pia katika upande mzima wa kijeshi. Kuna migogoro mingi kati ya mataifa ya G7 ambayo pia ni sehemu ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO dhidi ya mataifa ya BRICS.
Hata hivyo, baadhi ya mataifa ambayo yanataka kujiunga na BRICS, baadhi yao yako katika vikwazo. Mataifa kama vile Iran ni miongoni mwa mataifa ambayo yapo katika mashinikizo makubwa ya vikwazo vya nchi za Magharibi. Watu wa Magharibi wanaamini kuweka vikwazo kwa baadhi ya mataifa ya BRICS ni kuweza kuyayumbisha, lakini baadhi ya mataifa kama vile India pamoja na China ni mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa na utulivu wa kisiasa na muda wote yamekuwa yakizalisha na kuzisaidia nchi zingine wanachama wa BRICS. Ikumbukwe wakati huu wa vita ambapo nchi ya Urusi imewekewa vikwazo, wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi ni pamoja na India pamoja na Uchina, ambapo wamezidi kuiongezea mapato nchi hiyo. Hata hivyo, mataifa magharibi yalitafakari kuziadhibu nchi zote ambazo zinanunua bidhaa kutoka Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo wakati huu. Kubwa ni tulikuwa tunaangalia, kubwa tumegusia ama tumeangazia jinsi BRICS inavyozidi kukua kwa kasi dhidi ya nchi za G7 na namna mataifa hayo yanavyozidi kuimarika kiuchumi na jinsi mataifa ya G7 yanavyoitafuta BRICS. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.